Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, المعروف بأسمائه وصفاته، أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمته ورضي لنا الإسلام دينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na jalsa yetu ambayo jalsa yetu unwani yake ni lamahatun mujiza fi ilmi tauhid. Na katika wiki iliyopita siku ya Alhamisi tulikuwa tunajifundisha nawaqidhul Islam, tukaeleza katika muqaddima wa nawaqidhul Islam, tukasema nawaqidhul Islam au nawaqidhut tauhid au nawaqidhu la ilaha illa Allah ni 10, na tukajitahidi katika kuzitaja, tukazitaja mpaka tukafikia katika an-naqidhu sadis, kivunja dini au kivunja Uislamu cha sita, ndicho tulichofikia na tukakieleza. Katika kurudia kidogo tu ili tuunganishe katika an-naqidhu sabi', tulisema kwamba an-naqidhu sadis, kivunja cha Uislamu ama tauhidi au la ilaha illallah cha sita, ni mtu kufanya istihza bidinillah, bidini rasuli sallallahu alaihi wasallam, mtu kufanya istihza kwa dini ya Allah, mtu kufanya istihza kwa dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukasoma aya zenye kuonesha kwamba mtu anaonywa na kuhadharishwa ya kwamba asifanye istihza ya namna yoyote katika dini, katika Uislamu wetu. Ahiba fillah, leo tunaingia katika an-naqidhu sabi'. An-naqidhu sabi', kivunja cha Uislamu cha saba, anasema as-sihru, ni uchawi. Yani mtu hata kama ametamka shahada lakini yeye amejinasibisha katika uchawi, ima yeye ni mchawi au anawashabikia wachawi au anawasaidia wachawi, basi yeye ameingia katika hichi kitengo, anakuwa ni mwenye kuvunja Uislamu wake. Sheikh Allah muhifadhi anasema wasihru kufrun, na uchawi ni ukafiri. Mtu akiwa ni mchawi nsawa mtu kama huyo kuitwa kafirun, kwa sababu amefanya mambo ya kikafiri na yeye mwenyewe atakuwa ni kafiri. Kisha akaeleza nini maana uchawi, akasema wa huwa azaim, uchawi ni azima. Azima ni mifumo fulani inayoandaliwa kama vile zile talasimu. Nafikiri watu wanazifahamu zile talasimu. Wako baadhi ya matabibu katika kuwatibu watu huwachorea makaratasi. Katika kuchora ile karatasi hakuandika Qur'an, ameanza kuchora viboksi boksi fulani, mara kaandika baadhi ya aya, mara kaeka ishara fulani kama nyota au mwezi, mara nyingine huweka na maneno mengine ambayo hata yakisoma maneno hayo yatakushtua. Hujui ni aya, hujui ni majina ya watu, hujui ni majina ya majini, yani hayaeleweki eleweki. Hizo ndizo zinazoitwa azima, wingi wake ni azaim. Sema asihru, na huu ndio uchawi ambao ulikuwa unafahamika katika mustalaha wa Kiarabu. Leo katika jamii zetu kuna uchawi aina nyingi. Kuna watu uchawi wao pengine mtu ameweka tinguri yake pale, ameweka ndonga au ameweka kitu chochote kulingana na mnasaba wa mila zao vile wanavyotengeneza ile sampuli ya uchawi. Asema wa huwa azaimu wa raqyun. Raqyu manake ni kufanya ruqya. Hata wale mushrikuna wachawi pia wana ruqya zao, maneno fulani mtu anayazungumza pale, ambao maneno yale yanajikurubisha kwa sheitani ili afanye ule uchawi anaotaka kuufanya.
Asema wa aqdu, na vifundo. Yani manake uchawi, anayefanya uchawi hutengeneza baadhi ya uqda, vifundo fulani. Kwa mfano, yule bwana alikuja kumroga Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Lubayd ibn al-Asi lanatullahi alayhi al-Yahudi. Huyu bwana ule uchawi aliokuwa ameutengeneza, alichukua kucha za Mtume, akachukua nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akatengeneza vifundo 11. Yani zile nywele na kucha akazitia kwenye kitambara, kisha akafunga vifundo fulani, kisha akadunga na pini, na ule uchawi ulitiwa ndani ya kisima mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaugua kweli kweli. Ndiyo sababu ya kuteremshwa muawidhat, Suratul Falaq na Suratu An-Nas. Vifundo vilikuwa 11, na ukizitizama hizi sura mbili zote zina aya 11, ukizijumlisha zina aya 11, na ni hadithi ambayo ni maarufu ladaina. Kwa hivyo wauqadu, na vifundo, na vifundo viko sampuli nyingi. Mara nyingine watu hufunga vifundo vya kumwangamiza mtu, mathalan akachukuliwa mnyama ha? Hata mwaka jana mwaka juzi tuliwahi kuona kwenye picha jamaa wakirushiana, jamaa amefanywa sihiri ya kuangamizwa, amechukuliwa mbwa akauliwa, kisha akashonwa, akafungwa makamba kabisa, akatiwa ndani ya bahari. Mara nyingine ni sihiri za kumwangamiza mtu, au mara nyingine wanyama kama hao hufungwa kisha wakaandikwa matalasimu yale maazima, akalishwa mdomoni kwa lengo la kukuangamiza wewe. Kisha jamaa wakatafuta shimo au kaburi wakamzika mnyama kama yule, ikawa mtu yuaugua miaka nenda miaka rudi, mpaka mara nyingine inakuwa ni sababu yake ya kufariki. Hasa hizo zinaitwa aqdun, vifundo. Kwa hivyo hiyo ni katika sihiri. Asema vifundo hivyo na azima hizo yuathiru fil qulubi wal abdan, huwa zinafanywa kwa malengo za kumpatia mtu athari katika mwili wake na katika nyoyo yake. Mtu anaweza akakufanyia sihiri shekh, ikawa roho imetiwa babaiko. Ha? Sio kuna sihiri zile za kupenda, za kuchukia. Unapigwa sihiri mpaka we unafikiria kujiua mathalan. Ziko sihiri za namna hii. Ha? Bwana mmoja alikuwa anamsikia akisimulia masaili ya sihiri, asema kuna msichana mmoja alifanywa sihiri. Sihiri yenyewe ni ile atiwala, twaita wende. Yani msichana wewe wamtaka, wamtongoza, hakubali, basi waenda watengenezewa vitu fulani. Vile vitu vikitengenezwa, yule msichana hujamuita yuaitikia, yani roho ya mwenda mbio. Sasa asema katika hiyo sihiri ilikuwa kumetengenezwa mayai, mayai yale, alafu lile yai huwa linanasibishwa ya kwamba yai moja, mayai matatu, yai moja linasibishwa ni moyo wake, yai lingine linanasibishwa ni damghi, dumukh, ule ubongo wake, na yai lingine huwa linanasibishwa kwamba ni mwili wake. Kisha jamaa wanaandika baadhi ayat, mathalan fi qulubihim marad fazadahumullahu marad, kisha wanaandika na maneno mengine ya kiukafiri kafiri pale. Thumma baada dhalika, yale mayai yakatiwa chini ya jiko, yale mafiga matatu. Sasa yasemekana bwana, ikibandikwa sufuria pale au ukiwekwa ule moto, ule mvuke wa moto si unafika pale kwenye mayai pole pole. Sasa kadiri unavyofika kwenye yale mayai, ndio ule mrembo kule anatatizika. Ziko sihiri kama hizi. Waona mtoto wa watu maskini ya Mungu ajipitisha saa zote, arudi hivi akirudi hivi, kumbe amefanyiwa atiwala, yani ampende mtu kwa lazima, ha? Na akikosa mapenzi ya yule mtu, yafikia wakati yule mtoto wa kike maskini aweza kujiua hata. Na kinyume chake pia wanaume hufanyiwa hivyo, na wengine huwafanyia wake zao eti watulie pale nyumbani, sawa sawa. Na wanaume na wanawake wengine huwafanyia waume zao ili na wao wasione mwingine isipokuwa jicho lake liegemee kwake peke yake. Kwa hivyo uchawi kama huu au uchawi wa namna yote, yuathiru fil qulubi, unakuwa ni wenye kuathiri moyo, wal abdani, unaathiri mwili. Fayaktulu, uchawi unaweza ukatengenezwa ukafikia hadhi ya kumua mtu. Waifarriqu baina almar'i wa zawji, Ukatengenezwa uchawi ukatenganishwa kati ya mtu na mke wake. Sihru alfiraqi, unafanywa sihiri ya kutenganisha kati ya mume na mke wake. Mara nyingine inafanywa sihiri ya kutenganisha nyumba nzima, baba na watoto wake wasielewane. Watu wanachukiana, ndugu, hata uelewi sababu nini, kumbe ni sihiri imefanywa. Qala ta'ala, tumesema kwamba ni kufuru hukumu yake. Qala ta'ala, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Hii ni sehemu ya aya ambayo mwanzo wa aya hii inasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Ni kisa ambacho ni kirefu. Mayahudi na wengine walikuwa wanamsingizia Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam kwamba alikuwa ni mchawi, kwa kuwa Nabii Allah Suleiman alikuwa akiwaongoza majini, akiwapeleka, akiwaendesha, yusakhiruhum, akiwaambia fanya hivi na hivi na hivi. Sasa Mayahudi wakamnasibishia nguvu hizo alizopewa na Allah tabaraka wa taala Nabii Suleiman ya kwamba ni mchawi, lakini Qur'ani inatuthibitishia kwamba Nabii Allah Suleiman hakuwa mchawi wala hakuwa kafiri. Makafara, hakukufuru. Lakini walokufuru kina nani? Ashayatin kafaru, wao ndio walokufuru. Kwa nini? Yuallimuna an-nasa sihra, mashaitani ndio waliokuwa wakiwafundisha binadamu uchawi. Kila aliyekuwa na dhiki zake, kila aliyekuwa na chuki zake, basi mashaitani walikuwa wakiwafundisha uchawi. Na aya vile vile inatuambia sehemu ya uchawi pia ilifundishwa na malaika wawili, ambaye alikuwa ni Harut na Marut katika mji wa Babeli. Hawa malaika wawili walipewa ile sihiri kuja kuwafundisha watu, lakini kwa masharti, kwa kufundisha hii taaluma lakini usiitumie. Tofahamiana? Mtu aweza akajiuliza kwa nini ufundishwe kitu alafu usikitumie? Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu vingi amevijalia viko kwenye ardhi, lakini ametukataza, sio? Kwa mfano, Allah ndiye anayejalia bangi imee, Allah ndiye anayejalia minazi imee na ipate rutuba, lakini Allah huyo huyo yuatukataza baada ya rutuba ya minazi ile kuwa anatuambia tule kwa halali, tusitengeneze pombe. Kwa hivyo ule uchawi hawa malaika wawili waliokuja nao wakawafundisha watu walikuwa wakiwaambia maneno, na haya maneno ya kuzingatia hiba, innama nahnu fitna, sisi tumekuja na huu uchawi, lakini lengo nini? Ni mtihani huu. Alaikum salam. Ni mtihani, fala takfur, msikufuru. Twawafundisha, ukitaka kumtenganisha mtu na mke wake fanya hivi na hivi, lakini usiutumie. Ikawa wanajaribiwa, ndio mtihani wao, lakini walifeli. Sasa kuendelea mbele aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na hakika walijua ya kwamba kununua kwao au kuchagua kwao kwa kujiingiza katika uchawi hawatokuwa na fungu lolote siku ya Kiyama, yani wamepata hasara. Sheikh anasema nasib, mtu akijiingiza kwenye uchawi kwa dhiki yoyote itakayomkumba, basi ajue amepata pato lake baya ambayo amejiwekea siku ya Kiyama. Waqala qablaha, na Allah subhanahu wa ta'ala asema kabla yake, yani hii aya nyuma yake, wama yuallimani min ahadin, hawa malaika wawili walikuwa hawamfundishi mtu yoyote uchawi, hata yaqula, mpaka waseme kumwambia yule mtu, innama nahnu fitna, sisi tunawafundisha lakini ni mtihani, fala takfur, basi msikufuru. Kwa hivyo uchawi, ahiba fillah, hukumu yake katika Uislamu ni haram na ni kufru. Mtu akifanya uchawi ameingia kulifanya la haramu lilokatazwa na sheria, na vile vile akiufanya ule uchawi ametoka kwenye Uislamu mpaka atubie, ndio atakuwa anarudi kwenye Uislamu. Kwa hivyo mtu akiwa kwenye minasaba ya kiuchawi, huyo ni kafir mutlaqan, kwa maana lau atakufa kifo cha uchawi na hajatubia, kafiri hatoki kwenye moto, khalidan mukhallada, atakuwa yuadumu katika ule moto wa jahannam. Na ni uchawi wa namna yote.
Ikiwa ni uchawi wa kupiga ndonga, ikiwa ni ule uchawi ambao wanasibishwa na Uislamu kama tunavyoona leo, wanaitwa ni matabibu wa Kiislamu, pengine ni watu wa mafalaki, wanatumia majini, mara nyingine wanatumia na vitu vya kujikurubisha vya kishirki. Yote inaingia katika uchawi, ni haram moja kwa moja. Wakala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, wama hunna, ni yapi hayo mambo saba yenye kuangamiza? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo la kwanza ashirku billah, ni kumshirikisha Allah. Na shirku billahi nafikiri tumeeleza katika darsa hii ya Nawaqidul Islam, ambao ni kitu cha kwanza katika hizi nawaqidhi 10, vivunja vya Uislamu 10. Cha kwanza ni shirki. Mtu akiwa mshirikina yashatoka kwenye Uislamu kwa namna yoyote ya shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii anasema, jambo la kwanza ashirku billah, kumshirikisha Allah. Jambo la pili wasihr, na uchawi ni katika mambo yenye kumwangamiza mtu. Jambo la tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waqatlun nafs, na kuiua nafsi allati harrama Allah, ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo isiuawe, illa bilhaqi, isipokuwa ile nafsi ambayo itauliwa kwa haki. Kisha Mtume akasema wa akli riba, na kula riba ni katika sabul mubiqat, mambo saba yanayoangamiza. Riba ndiyo mfumo wa leo, sio? Kila kitu kimekuwa ni riba, mpaka washajiishwa siku hizi. Wewe ukifungua TV yako tu, salamu ya kwanza tu loto, sijui beti, sijui nini, alhasili uingie kwenye masaili ya makamari na mariba. Wa akli mali yatim, na kula mali ya mayatima. Kula mali ya mayatima ni katika sabul mubiqat, mambo saba yenye kuangamiza. Watawalli yaum az-zahfi, na kukimbia, kutoroka siku ya mapambano. Waislamu wameenda kupambana, wewe ukakimbia njiani. Wa qadhful muhsanat, na kuwatukana wanawake waliojistiri, alghafilat, walioghafilika, almu'minat, ambao ni waumini. Ukiwatukana na kuwatuhumu, wewe umefanya ni moja katika madhambi makubwa, kama alivyofanya Abdullah bin Ubay bin Salul, akawashawishi baadhi ya wafuasi wa Mtume akiwemo Hassan ibn Thabit, akiwemo na Mistah, ambao walimsingizia mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba yeye amezini na Safwan ibn Mu'attil. Na ziko aya katika Suratul Nur ukisoma ambazo zimekuja katika kuyazungumzia masala haya, qadhful muhsanat, kuwatukana wanawake ambao wamejihifadhi, wameghafilika. Sahibul kitabu anasema, ametuorodheshea hadithi, anasema hadithi hii imetoka kwa Abi Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aqada uqdatan, mwenye kufunga kifundo, thumma nafatha fiha, kisha akapuliza kwenye kifundo kile. Kuna mambo watu tunayaona kidesturi, tuyaona ni ya kawaida, lakini ni kujiingiza kwenye mifumo ya kiuchawi. Kikwetu watasema kutemana, sijui Kiswahili utasemaje. Yani manake pengine wafunga kitambara fulani, waeka madawa fulani, kisha wakizungumzisha kile kitambara, sijui alafu tu tu tu, wakisindikiza na kufanya nafu, unarusha rusha maneno. Haya mambo yalikuweko mpaka kwa Arabu shekh, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asinge akataza mambo ambayo hakuna, sijui tuelewana. Kwa hivyo jamaa walikuwa wakiyafanya sawa sawa, watu walikuwa wakiyafanya. Sasa Mtume asema man aqada uqda, mwenye kufunga fundo, thumma nafatha fiha, kisha akapuliza ndani yake, kama mfumo tulivyoeleza, faqad sahira, basi mtu huyo amefanya uchawi. Amefanya uchawi. Asema waman sahira, Na mwenye waman sahara, na mwenye kufanya uchawi, faqad ashraka, mtu huyo amefanya ushirikina. Sawa sawa, mtu huyo amefanya ushirikina. Na kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa na watu na ni vitu vya kikawaida, lakini hivi vitu ukiviangalia kwa ndani waviona vimefananishwa au vimefanywa iktibasi, vimechukuliwa, vimekopeshwa kutoka kwenye mifumo ya kiuchawi. Sijui tuko pamoja? Leo watoto wakilia majumbani usiku, mtoto mchanga yualia, mafunzo ya Mtume ametufundisha nini? Mtoto mchanga akilia au hata mtu mzima amepata fadhai, kuna dhikri analeta, sio? Au kama umemuona ni mtoto, ni mke wako, ni mume wako, yuko kwenye hali ya kwamba kuna alama fulani za kiuchawi au za kijini, tumefundishwa tuwasome Qur'ani, sio? Lakini angalia kwenye jamii zetu kuna mifumo ambayo mtu akiwa na mtoto mdogo pengine hata akimwacha chumbani peke yake, achukue sufuria aiweke kule ndani ya nyumba, ndani ya room ya ile mtoto, alafu aiweke, aifunike hivi. Itikadi hii ni kwamba ati ile sufuria ukishaifunika vile hakuna mchawi yoyote atakayeingia ndani ya nyumba na kumsumbua yule mtoto. Nafikiri tumeona, sio? Ama ichukuliwe sufuria alafu itiwe makaa ya moto, alafu sufuria ile itiwe chumbani, alafu ibandikwe na kuwekwe na mfiniko wake kwenye ile sufuria. Itikadi ya kwamba wamlinda mtoto kutokamana na sihiri. Sasa wewe ukiyafanya haya na ukiitakidi ya kwamba ndio unafanya ruqya kwa yule mtoto wako ndio unamlinda, wewe pia wafanya mambo ya kichawi. Au kuitakidi ya kwamba kumchora mtoto, pengine umemchora chora mtoto mchanga, anchora sijui ni maua sijui ni nini, ati mwanga akija, mchawi akija akimwona mtoto yuatishika. Kwa hivyo inamaanisha hata huyo mwanga yuaja kwa mifumo hiyo, sio? Ajichora chora. Kwa hivyo akimuona mtoto agutuka, kwa sababu aona asije kawa ni mchawi mwenzake, si kwa mifumo hiyo, sio? Sasa wewe ukiyafanya hayo pia utakuwa umejifananisha na ule uchawi, ndio wafanya mambo ya kiuchawi. Watoto wengine maskini ya Mungu ni wadogo, wakiachwa peke yao wanawekewa na kisu chini ya mto. Sasa mwekea kisu kifanye nini? Si mambo ya hatari hayo? Haya, mtu akiingia akichukua kisu akimdunga huyo mwana, au mwiko au kitu kingine. Kwa hivyo hizi ni aqaid, akida ambazo ziko kwenye jamii zetu, na watu wanayaona ya kwamba mimi nikifanya hivi ndio namlinda mwanangu, lakini hizo pia ni fikra miongoni mwa afkari za kishaitani na za kiuchawi. Wengine walikuwa wakinunua kuku akishamnunua kuku ni mpya mgeni pale nyumbani, alikuwa akifanywaje? Waenda wamzungusha pale kwenye mawe, jiko lile la mawe matatu, wamzungusha wamzungusha, alafu tu tu mara tatu, hapa ndio kwenu. Ukitoka ukienda ukichuma, rudi hapa ndani ya nyumba. Sasa haya yako, na mpaka leo kunao baadhi ya watu wanayofanya, lakini hizi zote ni akaidi ambazo zafanana na kiuchawi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine ya Abu Huraira asema, wa minas sihri at-tanjim, miongoni mwa uchawi vile vile at-tanjim, watu wa nyota hao. Tena watu wa nyota hatari, shekh, aweza kukufanya ukashindwa kushinda mchana kwa amani. Akushike mkono wako akupigie mahesabu ya nyota pale, ya kutia babaiko sasa hivi. Kuna bwana mmoja alikuwa nikimsomesha tuition, alikuwa mtu mkubwa, fanya kazi bandarini. Sasa siku moja nipigia simu, ananiambia hebu nenda nyumbani kwangu, wife kidogo ana matatizo, nenda ukamsaidie kidogo. Basi nilipokwenda maeneo ya Bombolulu, huyu mwanamke anisimulia asema alikuwa yuwatoka Mtwapa, aliposhuka pale Bombolulu asema alikutana na mabwana watatu, wote wametia kanzu zao na kofia zao. Jamaa, hizi kanzu wengine wanazitumia vibaya na hizi kofia zatumiwa vibaya. Basi alikuwa na mapresha yake yule mwanamke, aliposhuka, siwajua kama mtu una hamaki ya kitu fulani, yuko haraka haraka kukimbilia kwake.
Wale mabwana wakamwangalia wakajua huyu yuko kwenye tension fulani, huyu ndio utamweza. Kamzingira tayari haraka haraka. Bibia, una nini? Ah, mimi nakimbilia nyumbani. Mmoja akaruka, wewe una matatizo makubwa sana. Sasa mtu akikwambia maneno kama hayo, si lazima umwangalie vizuri, na matatizo gani? Na hicho ndicho anachokitumia waganga, saikolojia hiyo. Anakuangalia tu wewe una huzuni huzuni, wakujengea huja hapo mpaka ushindwe kutembea, yakula pesa sasa hivi. Ambia yule bibi, wewe una matatizo makubwa sana. Yule mwanamke akasimama sasa, nataka kusikia yale matatizo. Lete mkono wako. Una nini mkono wangu? Wasiwasi. Wewe usio na wasiwasi, lete mkono. Akamshika mkono hivi, kaanza kumhesabia sijui. Sasa kila analotajiwa yule mwanamke lafanana na kwamba yuko nalo. Sijaambiwa wewe hivi karibuni kidogo huko na maelewano na mume wako. Ainusha kichwa vizuri. Ah, anjuaje huyo? Ndio mtu wetu wa skuli hapo. Basi katika conversation ile wakamtia pressure yule mwanamke. Yule mwanamke hata kukimbilia tena nyumbani, ilibidi aketi chini kwanza. Akajiona kumbe mimi naishi, lakini naishi kwenye matatizo makubwa sana. Mwisho anamwambia yule mwanamke, bana wewe tiba yako bana, wewe mpaka upate ng'ombe upate kondoo. Mwanamke hana pesa hapo alipo, lakini amejengwa ile fikra ya kwamba wewe bila kupata hivyo vitu basi utapata matatizo. Sasa nafanyaje? Wale mabwana wakamwambia, bana wewe kwa sasa hebu tupatie shilingi 2000. Tutakufanyia kwanza kidua kidogo hapa hapa, alafu wewe ndo katafute kondoo na ng'ombe. Mwanamke hana pesa hapo, akawapatia 1000 bana. Hata ajui waliondoka vipi. Jamaa wakapotea wakaenda zao, washamtia mtu skuli. Sasa walichomwacha nacho yule mwanamke, walimwacha na ugonjwa, kwa sababu walimjenga kwenye akili yake ya kwamba mimi nina matatizo na haya matatizo hayawezi yakatoka mpaka kupatikaniwe nini? Kondoo. Sasa mke alipofika nyumbani, ampigia mume wake, sasa yuamuelezea na pressure na manini na manini, hata wamechukua 1000 lakini wale walioniambia mimi ni ya kweli. Sasa bwana ananiambia, hebu nenda ukazungumze naye umpatie dawa kidogo, aelewe kwamba ameingizwa cha kiume. Huyo ni mwanamke ameingizwa cha kiume. Hiyo lugha nafikiri imeeleweka. Yaani ameingizwa shule, amesoma lakini ameingizwa tena shule, ameshaibiwa. Na ikawa ni kweli, walimwachia namba, namba hazipatikaniwi, wakawa washamwibia shilingi ngapi? 1000. Akamwambia wewe pia una bahati, wewe ungeliibiwa zaidi ya hizo, manake wewe ulikuwa ushakubali. Lao ungelikuwa na pesa ya ziada kununua mbuzi, ungelikuwa umeliwa wewe. Sasa wako watu ambao wako namna hiyo, wanaweza wakakupigia mahesabu ya kinyota nyota na wakakutia wasiwasi. Mtu anakutia wasiwasi kweli kweli. Asema wal istidlalu bil aflaki ala al hawadith al ardhiyya, na kutafuta istidlal, dalili kwa falak, ilmu ya falak kuhusiana matukio ya kiardhi. Hizi zote pia ni katika masaili ya sihiri. Kwa mfano kuna kitabu wenyewe wanakifahamu kama Abu Mahshar al-Falaki. Yani huyo bwana katika hichi kitabu ameandika orodha ya maisha ya mwanadamu yote. Ukisoma zile hesabu, mtu akizaliwa Jumapili ana hili na hili. Sasa ukipigiwa mahesabu kwa mifumo ile yaweza kukutia ugonjwa. Hadithi imepokewa na Ibn Abbas asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man iktabasa shu'ba, mwenye kuchuma sehemu minan nujum, katika ilmu ya nyota, faqad iktabasa shu'bata min as-sihr zada ma zada, mtu huyo amechuma sehemu ya uchawi. Yani mtu akijifundisha ile ilmu nujum, elimu ya nyota, amejifundisha sehemu katika sehemu, ama amechukua sehemu katika sehemu za ilmu ya uchawi. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala yuflihu sahiru haithu ata, yani kututhibitishia kwamba hili jambo la kikafiri na halina manufaa yote. Wala yuflihu sahiru haithu ata, Wala hafaulu mchawi kwa namna yoyote atakayokuja nayo, hafaulu. Aya hizi zimekuja kutuelezea kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam pamoja na Firaun. Pamoja na nguvu zao walizokuwa nazo wachawi, lakini hawakufaulu mbele ya tauhidi. Mbele ya Nabii Allah Musa hawakufaulu. Waqala Sheikh al-Islam fi al-Ikhtiyarat. Sheikh al-Islam anasema katika kitabu al-Ikhtiyarat, asema watanjimu kal-istidlali bi ahwali al-falaki ala al-hawadith al-ardhiyya, utumiaji wa ilmu ya nyota ni kama vile vile pia katika utumiaji katika hali za kifalaki juu ya matukio ya kiardhi. Wa huwa min as-sihr, na hiyo ni katika uchawi. Wa yahrumu ijmaa, na hiyo moja kwa moja wanawachuoni wote wametafikiana kwamba ni katika uchawi. Waqala al-Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab, Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab asema inna ilma an-nujumi naw'un min anwa'i as-sihr, elimu ya nyota jamaa ni sampuli miongoni mwa sampuli za kiuchawi. Wa min as-sihri as-sarf wal-'atf, katika uchawi kuna uchawi ambao mtu anaweza kufanya ni asarf, kutenganisha, kupeleka jambo, wal atfu, kuliunganisha jambo. Yani sarfu almutahabbaini, unaweza ukawatenganisha wanaopendana wawili, an ba'dihima, mmoja akawa yamchukia mwingine, huko uchawi wa namna hiyo. Wa atfihima ala ba'd, mara nyingine uchawi unaweza ukafanywa katika kumuunganisha mmoja kwa mwingine. Ha? Mtoto wa kike ataka kuolewa na ndoa inafanywa, mume anayetaka kumoa mke ampendi, basi akafanywa mambo mpaka mke akalainika. Kwa hivyo jambo la saba katika mambo yanayovunja Uislamu ni uchawi. Mtu akijiingiza kwenye uchawi amevunja Uislamu wake, amevunja tauhidi yake, amevunja la ilaha illallah yake. Kwa hivyo kinachostahiki afanye nini? Lazima atubie na arudi kwa Allah, ndiyo arudi kwenye Uislamu kama alivyokuwa mwanzo. Lau atabakia hivyo hivyo na uchawi wake mpaka afe, amekufa kifo cha kafiri. Aya, twende katika naqidhu thani, kivunja Uislamu cha nane, mudhaharatul mushrikin wa muawanatuhum dhidda almuslimin. Mudhaharatul mushrikina wa muawanatuhum, yani kuwadefend washirikina na kuwasaidia, dhidda almuslimin, yani wewe uko na washirikina unawadefend, unawalinda kinyume na Waislamu. Badala ya kuketi katika upande wa Waislamu, wewe umeketi katika upande wa washirikina. Asema wa huwa tawalli almadhkur fi qawlihi ta'ala, asema na huko ndiko kupenda au mtu kujitolea kuwa rafiki na watu washirikina kama ilivyotajwa katika aya ya Allah inayosema waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, yeyote ambaye kwamba atakuwa na wao miongoni mwenu, yani mtu atakayekuwa na washirikina miongoni mwenu, fa innahu minhum, basi hakika huyu atakuwa ni katika wao, yani atahesabikana ni katika wao. Fatawalli, shekhe anasema tawalli, kuwapenda, huwa nusratu dhidda almuslimin, ni kuwanusuru na kuwaokoa, yani kinyume na Waislamu. Wa mahabbatihim, na kuwapenda washirikina, bi'anatihim ala almuslimina, ikawa mtu anawasaidia na pangine wale washirikina wako kinyume na Waislamu wanawasumbua, lakini wewe ukawa uko na wao. Walkaidi ma'ahum dhidda almuslimina kahali almunafikin, na kujiambatanisha kwao ukawa kinyume na Waislamu, ndiyo hali za wanafiki. Wanafiki walikuwa wako na Waislamu, lakini wakitoka wanaenda kuwasapoti Mayahudi, wanawadefend wale Mayahudi, wanawaambia sisi tuko na nyinyi. Kwa hivyo Muislamu hafai kumsaidia mushrik. Ikiwa mushriki huyu amejinasibisha kwenye Uislamu mathalan, yeye pia ajiita Muislamu mathalan, lakini afanye ushirikina, watakiwa pia kumpiga vita. Pengine alikuwa hajui kama analolifanya ni katika ushirikina, watakiwa kumwelimisha. Akifanya ukaidi, Uislamu unakwambia umpige vita.
Wewe umemkanya ukamwambia hilo nalolifanya, mathalan asujudia kaburi, pengine ni katika wale watu ambao hufanya ibada zao kwenye makaburi, wakayatufu makaburi, wakaomba kwenye makaburi, ukamwambia shekhe, hili unalolifanya silo, na yeye hataki kuelewa, basi Uislamu unataka umpige vita, umweke kando. Anaqidhu tasi', kivunja Uislamu cha tisa, anasema man dhanna, mwenye kudhania, anna ahadan yas'uhu al-khuruj, kwamba yeyote aweza kutoka. Ukiwa na dhana ya kwamba wewe waweza kutoka an shariati Muhammad, kwenye sharia ya Muhammad, yani sharia ya Kiislamu, yani kwamba kuna baadhi ya ahkamu wewe waweza ukajitoa ukasema hizi hazina haja kwangu mimi, wacha nijitoe nazo. Kama wasaa al-Khidr al-khuruj an shari'ati Musa, kama Khadhir yeye alikuwa Nabii Allah Musa yuko, lakini Khadhiri hakuwa yuko chini ya sharia za Nabii nani? Nabii Allah Musa. Khadhiri tunafahamu eh? Khadhiri hakuwa chini ya sharia za Nabii Allah Musa. Sasa wewe ukasema na mimi wacha niwe kama Khadhiri, mimi niko kwenye ummati Muhammad, lakini mimi nitaka niwe na sharia zangu kamwe. Tukimaanisha sharia tumaanisha zile ahkamu sharia. Kwa mfano, Uislamu umewaamrisha Waislamu watoe zaka. Wewe ukasema mimi sitatoa zaka, mimi nitatoa 5% katika mshahara wangu, ndio nitaifanya ndio zaka yangu. Taka tuelewane? Lao mtu amesema mimi nitatoa 5% katika mshahara wangu ni sadaka, lakini hukumu ya kisheria iliyolazimisha zaka iko pale pale, hayo masala mengine hilo ni jambo la faa. Lakini wewe ukasema mimi sitatoa zaka, bali nitajifaradhishia mwenyewe katika mali yangu, nitatoa 2% kwa mwaka au 2% katika mshahara wangu ndio takuwa nikitoa. Kwa hivyo wewe umejitoa kwenye ahkamu sharia, utakuwa wapata madhambi. Mfano, Uislamu umetuamrisha Muislamu kwa siku aswali sala ngapi? 5, sio? Wewe ukasema mimi nampenda sana Mungu, nitaongeza 6. Baada ya Isha nitaongeza swala yangu nyingine ya 6, nitakuwa na swali rakaa 5 mathalan. Usiseme ni witri, haiko kwenye witri. Wewe umejibunia mwenyewe ukasema hii najifaradhishia, utakuwa sasa umeongeza wewe katika zile ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia. Kwa hivyo lau kama mtu atatoka kwenye sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotoka Khadhiri kwa sheria za Nabii Allah Musa, kafara, mtu huyu atakuwa amekafiri, amekufuru. Lianna shari'ata alislam, kwa sababu sheria ya Uislamu allati bu'itha biha nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ametumilizwa kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhaimanatun ala sharai, iko wazi, inapambanua, inakuwa ni dalili na hoja kwa sheria kulliha nasikha, kwa sheria zote zilizofutwa nyuma. Wallahu la yaqbalu illa ma kana min alislam, na Allah hakubali sheria nyingine mbali na Uislamu. Tuko pamoja? Allah azza wa jalla hakubali sheria nyingine mbali na Uislamu. Lao mtu atakuja na sheria yake mpya, basi haitokubaliwa. Kwa nini? Sababu kuna hoja, sio? Allah anasema katika suratu Al-Imran aya 19, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah azza wa jalla ni Uislamu. Waqala ta'ala, na akasema tena katika suratu Al-Imran vile vile aya 85, waman yabtaghi ghayra al-islami dina, yeyote atakayefuata, atakayetafuta pasi na Uislamu dini nyingine akaifanya ndiyo dini yake. Ha? Kwa hivyo kigezo cha muhimu hapa nini? Kuwa Muislamu.
Madhhabu hayakupeleki kokote. Situelewana? Madhhabu ya mtu hayakupeleki kokote, lakini madhhabu kwa kufata ilmu ya kimadhhabu inakusaidia katika kuufahamu Uislamu. Tuko pamoja hapo? Lakini kigezo kikubwa ni unwani yako ni ipi? Al-Islam, Uislamu. Nasema waman yabtaghi ghaira al-islami dina, yeyote atakayefuata au kutafuta ghaira al-islami dina, dini nyingine sio kwa Uislamu, falan yuqbala minhu, yeye hatokubaliwa, yani amali zake. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na huyo siku ya kiyama atakuwa ni katika wenye kupata hasara. Mtu akifanya mambo ya dini kwa minasaba ya dini nyingine au kulingana na akili zake, amali zake siku ya kiyama haziwi ni zenye kukubaliwa na anakuwa ni mwenye kupata hasara. Allah asema katika suratu Al-Imran aya 31 na 32, asema qul, ambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama ni kweli nyinyi, kama kweli mwampenda Allah, fattabi'uni, basi hao wafuasi wako waambie nifuateni mimi. Kwa hivyo katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo katika kuingia kwenye sharia. Kama kweli twampenda Allah, basi tutatakiwa tumfuate nani? Tumfuate Mtume. Tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fadhila tutapata. La kwanza, yuhibbukumullah, Allah atatupenda. Yani automatic ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano useme mimi bana, wacha nifungie Jumatatu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha nifungie Alhamisi kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha nijitahidi nisikose kuiswali witri kama alivyokokoteza Rasulullah, wacha nijiwekee muda nisikose kufanya qiyamul layl, hata kama kwa wiki nipate usiku mmoja nisimame usiku, katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kujipinda kumfuata Mtume, basi ujue automatic Allah anakupenda, atakupenda. Kisha jambo la pili, wayaghfir lakum, Allah atakusameheni, yani tutapata msamaha utokao kwa Allah. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah yani ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Kisha akasema qul, sema ewe Muhammad, atiu Allah, mtuini Allah, warasula, na mtume. Fa in tawallaw, mkipanyongo, mumeamrishwa mumtii Allah na mtume, mkidharau, mkienda kinyume, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, hakika Allah hawapendi makafiri. Yani manake wewe ukienda kinyume na kumtii Allah unaingia kwenye ukafiri. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi, naapa kwa jina la Allah, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hasikii yoyote kwangu mimi kutokana na umma huu, Yahudi akiwa ni Yahudi, wala Nasrani, na hata kama atakuwa ni Mkristo, thumma la yu'minu bihi, kisha asiniamini, illa dakhala an-nara, isipokuwa mtu huyo ataingia wapi? Motoni. Hii hadithi tumeelewa jamaa? Ha? Hii hadithi ambayo nimesoma sasa hii tumeelewa. Mtume anasema, yani hapa kwanza kwenye hadithi hii, kisha asema katika umma huu hakuna yoyote ambaye atasikia ujumbe wangu, ikiwa ni Yahudi, ikiwa ni Mnasara. Mtume ametaja Myahudi na Mnasara, lakini ni yoyote yule, ikiwa ni Majusi, ikiwa ni nani, umesikia risalatu Muhammadia, umesikia ule ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umesikia Uislamu, kisha usipoamini, Mtume asema Hana pengine atakapoingia isipokuwa ni motoni. Fama yaz'umuhu ghulatu sufiyya, masufi wanavodhania wao, wale waliovuka katika masufi waliovuka mipaka, min khuruji al-awliya indahum an ittiba'i hadi nabi sallallahu alaihi wasallam huwa ainu al-kufri wal khuruj an al-islam. Wanasema wao hawa masufi tunawajua wale ambao wamevuka mipaka katika dini yao. Utamkuta mtu pengine mchana mzima hana alifanyalo, pengine anajitasbihi lake pale, ameketi tu aleta dhikri, tena dhikri zenyewe za ajabu ajabu, za ajabu ajabu, za kurukaruka, mara nyingine hata kuswali pia hawaswali. Wengi katika masufi la yusallun, hawaswali, wamejinasibisha na mambo mengine hata hayaeleweki. Pengine amevaa maguo yameraruka raruka, nguo za rangi rangi, wanaamini ya kwamba mtu akiwa hivyo ndio ni zahid. Hawa huona wao, wafuasi wao huona mtu akitoka katika kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akiwafuata wao ndio yuko correct, akikosa kuwafuata wao ni ukafiri. Hizo ni dhana zao na ni dhana ambazo ni potefu. Kwa hivyo naqidhu tasi, kiufupi, Muislamu hutakiwi kutoka kwenye sheria ya Allah na kutoka kwenye sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naqidhi ya mwisho, kivunja Uislamu cha mwisho cha 10, asema man a'radha an dinillah jumla wa lam ya'mal bihi, mtu yoyote ambaye ataipinga dini ya Allah, uipinge Uislamu, walam ya'mal bihi, na asiwe ni mwenye kufanyia kazi Uislamu, faqad kafara, huyo amekufuru. Idha kana iraduhu kulliyan an ta'allum alislam wa tafahumihi, ikiwa kupinga kwake utakuwa ni kwa ujumla, kwa kukusanya, yani kupinga watu pengine wasisome Uislamu, wasiufahamu Uislamu, na hawa wako wengi, hao wenye kupinga kwa mifumo hii wako wengi. Kuna watu wanaopinga Uislamu, watu wasisomeshwe dini ya Kiislamu, mara tuwekewa matushen, mashule yashafungwa lakini matushen bado yanaendelea. Alhasil ni kwamba watoto wasisomeshwe dini yao, na utawakuta pengine labda katika wanaofanya hivyo miongoni mwao ni Waislamu, na kigezo kikubwa atasema hata huku pia tuwasomesha IRA basi. Wa aradha anil amali bilislam kulliyan, au akapinga amali za Kiislamu kiujumla. Amali za Kiislamu ni ibada na mengineyo. Wastaghna bima huwa alayhi min al-kufr, kisha akatosheka na kile alichonacho kutokana na ukafiri. Wa idha daa al-islam wa idha du'iya lilislam, na mtu huyo atakapoitwa kwa ajili ya Uislamu, au litalimihi iyah, au akaitwa ili aje afundishwe ule Uislamu. Yeye anaupinga, hataki watu wafundishwe, na tukamuita Sheikh, njoo taala maana natulu, tuje tusome kile alichotuamrisha Allah na alichotukataza Allah, akakataa, a'rada wa rafadha, akapinga. Au alima, au pengine mtu huyu amefahamu ya mambo yanayohusiana na Uislamu akajua, thumma a'rada anil amali bihi, kisha yeye akawa ni mwenye kupinga kuyafanyia kazi, basi mtu huyo ukubaliwa kwamba yeye amekufuru. Ahiba fillah, hizo ndio nawaqidhul ashri ambazo Muislamu atakiwa kuzifahamu na kuzijua. Tutaendelea na maratibu din. Maratibu din, daraja za dini au mipangilio ya dini ya Uislamu. Baada ya hizi nawaqidh wanasema thalatha, maratibu dini thalatha, zile standard za Uislamu, darajat, maratib, mipangilio. Ya kwanza anasema al-Islam ni Uislamu wenyewe. Ya pili ni al-iman, Iman, na ya tatu al-ihsanu ni ihsan. Na hivi vitatu viko kwenye hadithi ndefu ambayo imepokewa na Umar ibn al-Khattab pale Jibril alayhi salatu wassalam alivyohudhuria kwenye jalsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wadalilu hadithu Jibril al-mashhur wa qad marra ma'na. Na ushahidi wa hizi maratibu al-Islam tatu ni hadithi ya Jibrili maarufu ambayo tumewahi kuipita huko nyuma, hadithi inayosema ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyab mpaka mwisho. Katika hizi maratibu al-Islam tatu, ya kwanza tumesema al-Islam. Al-Islam maana yake ni nini? Al-Islamu lughatan, al-Islam, Uislamu kilugha maana yake al-inqiyadu wat-ta'a. La utaulizwa hili ndio jawabu. Uislamu kilugha maana yake ni kufuata na kutii. Kufuata na, twende katika mifano ya kiharaka haraka. Askari amekuja akakushikia bunduki, anakwambia jisalimishe. Sio umenyanyua mikono yako, sio umesalimu amri, ha? Si ndivyo? Sasa unaposema mimi ni Muislamu, maana yake wewe umesalimu amri, utafata na utatii yote yale ambayo hayako kwenye Uislamu utayawacha, ufate yale ambayo yako kwenye Uislamu. Asema alislamu lugha al-inqiyad wa ta'a. Uislamu kilugha ni kufuata na kutii. Yuqalu, husemwa. Mfano, aslamtu lillah. Unaposema ibara hii aslamtu lillah, nimejisalimisha kwa Allah, manake idha nqadtu lahu wa khada'tu liawamirihi, yani manake pindi nitakapokuwa mimi nimefuata amri za Allah na ninazinyenyekea amri zake, basi hapo itakuwa naitwa mimi ni Muislamu, aslamtu lillah. Nafikiri iko pamoja, tuko pamoja. Nini maana ya Islam? Al-inqiyadu wa taa, ni kufata na kutii kilugha. Kisharia tunaposema huyu ni Muislamu huwa tumemaanisha nini? Anasema huwa alistislamu lillahi bitauhid. Kisheria Uislamu manake ni mtu kujisalimisha kwa ajili ya Allah bitauhidi, tena kwa kumpwekesha Allah, yani kwa kumfanya Allah ni mmoja. Lau kama mtu atasema mimi ni Muislamu lakini yuamwabudu Allah ama yuamfuata Allah, lakini huku ana viungu vingine, huyo bado hajakuwa Muislamu. Walinqiyadu lahu, na kufuata maamrisho yake au kumfuata yeye, bitaa, kwa kumtii. Walkhulus minashirki, na kujitakasa na ushirikina. Huo ndio Uislamu. Muislamu hawi mshirikina, Muislamu hawi mganga, Muislamu hapigi ramli, Muislamu havai hirizi. Na lau kama litatokea, Muislamu hurudi haraka na akafanya tauba. Wakad jaa tafsiruhu fi hadithi Jibril, na imekuja maelezo tafsiri ya hii ya hadithi ya Jibril kuhusiana na Uislamu. Tumesema Uislamu lugha ataa, al-inqiyadu wa taa, kisheria ni kujisalimisha kama tulivyotaja, lakini yamekuja maelezo yake katika hadithi ya Jibril ya kwamba Uislamu ni nini? Bi annahu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ni mtu kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Wa bihadha, Sheikh anasema, na kwa ajili hii na'lamu anna arkana alislam khamsa, tunajifundisha au tunajua nguzo za Uislamu tano. Min hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa hadithi ya Abdullah kijana cha Umar za Allah ziwafikie wao. Qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bunya alislamu ala khamsi, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. La kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. La pili, iqamu sala wa iqami sala, na kusimamisha sala. Ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Na ya nne, wal hajj, kufanya ibada ya hija. Na ya tano, wa saumi ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Uislamu tumeshaueleza na hii ndiyo maelezo yake kwa ndani. Uislamu wa mtu lazima usimame kwa haya mambo matano. Hawi Muislamu mtu mpaka atamke shahada. Shahada itatosheleza mpaka asimamishe swala. Swala lazima iwe na munasaba, lazima atoe zaka. Mpaka Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu asema katika Qur'an kuna ayatul muqarana, kuna aya zinaitwa ayatul muqarana. Yani Allah akitaja moja akitaja jambo fulani atalitaja na lingine. Si tuelewana? Kwa mfano kwenye Qur'an ukiona Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha kufanya ibada, baada ya kutuamrisha kufanya ibada utaona anatuambia tuwatii wazazi wawili. Wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mara nyingi ukiona aya Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tumwabudu yeye peke yake, baada ya ibada utaona anaamrishwa mwanadamu pia amtii mzazi wake. Inaitwa muqarana. Sasa Ibn Abbas anasema hili jambo la kwanza la ibada halitasihi ikiwa mtu atamwabudu Allah na huku atamwasi mzazi wake. Si tuelewana? Yani lau utamwabudu Allah alafu unamwasi mzazi wako, hii ibada yako haina maana yoyote. Na lau utamtii mzazi wako, mfanyie wema kwa kadri ya kumfanyia wema, lakini waabudu asiyekuwa Allah, ile toa yako ya kuwatii wazazi wako pia haitokuwa na maana yoyote. Na aya nyingine ya muqarana ni aya ya taa. Allah azza wa jalla akisema mtiini Allah, utaona kuna kuja baada ya taa ya Allah mtiini nani? Mtume. Kama sura ilivyo tulivyosoma baadhi ya aya, wa atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah na mumtii mtume. Lau wewe utasema mimi namtii Allah peke yake simtii mtume, toa yako ya kumtii Allah haitakuwa na manufaa yote. Na lau utasema namtii mtume simtii Allah, toa yako ya kumtii mtume haitokuwa na manufaa yote. Kwa hivyo utatakiwa mtii Allah na ufanye nini? Na umtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa ayatul muqarana asema Ibn Abbas, ukiona aya Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sala, baada ya sala tumeamrishwa na zaka, waqimu salata wa atu zakata. Akasema ikiwa mukarana uko namna hii, wewe ukisimamisha swala na una uwezo wa kutoa zaka, usitoe zaka, swala yako haina thamani yoyote. Na lau utatoa zaka na usiswali, zaka yako pia itakuwa haina thamani yoyote. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hivyo baada ya shahada Muislamu aswali. Allah amekuwezesha unaswali vizuri alhamdulillah, na una uwezo, toa zaka. Umetoa zaka, mali iko, nenda ukafanya hija. Fil umri mara moja tu kwa mwaka. Kisha mwisho tunamaliziwa na saumu Ramadhani. Katika maratibu islam, maratibu dini, baada ya islam tuna al-iman. Nini maana ya iman? Anasema Sheikh, al-imanu lughatan, imani kilugha, at-tasdiqu ni kukubali. At-tasdiqu ni kukubali au kuamini. At-tasdiqu mutlaqan ni kuamini moja kwa moja. Wa minhu qawluhu ta'ala, mfano wake ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosema kuhusiana na kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Wale ndugu zake Yusuf walimuomba baba yao ya kwamba waende na Yusuf katika kuchunga mbuzi, na baba yao alikuwa hataki, ambaye alikuwa ni Yaqub alayhi salatu wassalam. Alikuwa anajua hawa wanangu wengine wana hila. Ukisoma kwenye suratu Yusuf utakielewa hichi kiswa kwa urefu. Mimi nataka tu likuwa niwagusie ili twende kwenye hii aya. Basi wale vijana katika kumbembeleza baba yao, mwisho wa kwisha walipewa yule ndugu yao ambaye ni Yusuf. Walikuwa ni ndugu yao kwa baba, mama ni tofauti.
Yusuf na Binyamin mama yao alikuwa ni mwingine, na yule Yahudha na wale wenzake wengine mama yao alikuwa ni mwingine. Basi walipokwenda wakamfanyia hila, hawakurudi naye, wakamtia kwenye kisima, wakatengeneza uongo, wakachukua nguo yake, wakaipakapaka damu, wakarudi nyumbani. Sasa katika yale majadiliano kati yao wao na baba yao, qalu ya abana, wakawa wanajitetea wanasema qalu, wakasema ya abana, baba yetu, inna dhahabna, hakika sisi tumeenda, nastabiqu, ikawa tunashindana kule. Huyu ni mdogo Yusuf, watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusuf kwenye vyombo vyetu. Hii sura nafikiri tutaiona vile ilivyo. Tukienda mipirani, michezoni, au wewe ukiwa mdogo ukienda na wakubwa zako katika michezo, wale wadogo huwekwa pale na nguo, sio? Wale wakubwa wakaingia kucheza mipira, wale wadogo wakawekwa pale, wewe nishikie viatu vyangu, kwa lengo la kumpatia zile nguo, hutaki aende mbali. Ni moja katika kumlinda. Asema watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusuf kwenye vyombo vyetu. Faakalahu dhi, mbwa mwitu akaja kumnyakua akamla. Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin, kisha wakawa wanamwambia baba yao, wama anta bimuminin lana, lakini wewe baba yetu wewe hutuamini, walau kunna sadiqin, hata kama sisi tutakuwa ni wa kweli. Maana ya aya hii ni kwamba Nabii Allah Yaqubu alayhi salatu wassalam ilikuwa hakubaliani na mawazo yao na fikra zao, kwa sababu alijua hawa ni watu wenye hila, hasadu akhuhum, walimusudu ndugu yao. Sasa katika ile kujitetea wanasema wama anta bimuminin lana, lakini baba yetu hatuamini. Mahalu shahid katika aya hii na mada yetu, wama anta bimu'min. Mu'min ni ismu fa'il, ni jina la mtendaji, minal iman, kutokamana na neno iman. Kwa hivyo iman maana yake at-tasdiq, ni kulikubali jambo, kuliamini jambo. Lau katika lugha ya Kiswahili waweza kusema, hata watu wasikiza habari mara nyingine wasikia waumini wa kanisa fulani mathalan, au waumini wa dini fulani, waumini wa kitu fulani. Manake hawa waumini wamekubali lile jambo la wale, au wamekubali jambo la kiongozi wao fulani. Kwa hivyo al-imani bimaana at-tasdiq mutlaqan, ni kulikubali jambo moja kwa moja. Shar'an, kisheria sasa imani kulingana na Uislamu wetu, huwa itiqad, ni kuamini, bil jinani wa qawli bil lisani wa amali bil arkani, ni kuamini kwa moyo. Sawa sawa, itiqadu bil jinani, kuamini kwa moyo. Kuamini kwa moyo peke yake tatosha? Haitoshi, sio? Ndugu zetu ghulatu sufia, masufi wao wanasema imani ikishakuwa kwenye moyo basi tosha. Hata asiposwali analeta istighfar tu, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, tosha? Haitoshi. Thumma baada dhalika, baada ya kuamini kwenye moyo, wa kauli bil lisan, lazima ulimi utamke sawa sawa, ulimi nao uthibitishe annaka mu'min. Thumma baada dhalika wa amali bil arkan, kufanyia kazi viungo, al arkan yani zile nguzo za Uislamu. Kisha yazidu bitaat, imani huwa inazidi kwa kufanya taa. Unapofanya mambo ya kheri imani yako huzidi, hupanda. Ukisali swala zote kwa siku 5 imani yako utaikuta tofauti. Ukikosa swala moja kwa siku imani yako utaikuta tofauti. Kwa hivyo Ahlu Sunna wal Jamaa, akida yetu, imani yazidu bitaat wa yankusu bil maasi. Imani inazidi ukifanya mambo ya taa, na imani inapungua ukifanya jambo la kumwasi Allah. Na ushahidi huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man zana au shariba al-khamra, Mwenye kuzini au kunywa pombe, nazaa Allahu minhu al-iman, Allah humtoa iman, humtoa iman. Kama yukhla'u al-qamis, kama yukhla'u al-qamisu min ra'sihi, kama vile inavyovuliwa kanzu kutoka kichwani mwake. Kwa hivyo imani ya mtu huzidi anapofanya mambo ya kheri, na hili lathibitika mpaka kwa akili. Wewe unapofanya mambo ya kheri unajikuta uko tofauti, na unapofanya mambo ya shari unajikuta uko tofauti kiimani. Asema hadha huwa taarifu al-mukhtar inda jumhuri ahli sunna wal jamaa. Haya maelezo haya, hii definition hii ndiyo definition ambayo imechukuliwa na kuchaguliwa mbele ya wanawachuoni wengi wa ahli sunna wal jamaa. Wa dhahaba ba'du ahli sunna wal jamaa ila anna al-iman, na baadhi ya ahli sunna wal jamaa wameenda kuelezea ya kwamba iman tasdiqu bil jinan, kuamini kwa moyo, wa kauli bil lisan, na kutamka kwa ulimi, duna al-amali bil jawarih, mbali na kutenda kwa vitendo. Wako ziko taarifati hizo. Kwa hivyo, lakini hizo hatuzitaki kwa sababu haziko sahihi. Sawa sawa. Wa hadha yunsab, na taarifu hii anasema Sheikh imenasibishwa ila al-Imami Abi Hanifa wa ashabi, imenasibishwa na Imamu Abu Hanifa An-Nu'man Ar-Rahti, sawa sawa, Abu Hanifa imenasibishwa kwake. Lakin al-ikhtilaf baina haulai wal jumhur ikhtilaf usuli, fa innahum jami'an muttafaquna ala anna al-amala daruri wa anna murtakib al-kabira la yukaffar bal huwa tahta al-mashi'a. Asema ikhtilafu ambayo iko, lakini ikhtilafu ambayo iko kati ya hawa na jumhuri ya ikhtilafu hii ni kuonesha picha ya kwamba wao wote muttafaquna, wanaafikiana ala anna al-amala dharuri, kwamba kutenda amali, kutenda hizi amali tunazozifanya za sala ni swala la kidharura, wa innama al-khilaf, ama mahali palipo na ikhtilafu kubwa ni kwamba lafdhul, afwan, nimeruka baadhi, wa anna murtakiba al-kabira, kwamba mwenye kutenda madhambi makubwa la yukaffar. Hao wote ahlus sunna wal jamaa katika kutofautiana kwenye taarifu hii, lakini wamekubaliana kwamba amali kutendwa ni jambo la kidharura na kwamba mwenye kutenda katika madhambi makubwa la yukaffaru, hakufurishi. Ahlus sunna wal jamaa muttafaquna kulluhum ala hadha. Ukitenda katika dhambi kubwa lolote, mtu hatolewi kwenye Uislamu, isipokuwa kama ametenda dhambi la shirki ndio atakuwa anatolewa kwenye Uislamu. Lakini kama mtu amekuwa ni mlevi mathalan, ni katika akbarul kabair, amezini ni katika akbarul kabair, lakini la yukaffar, hakufurishwi, bal huwa tahta almashia, bali anawekwa katika mashia, matakwa ya Allah. Allah akitaka atamwadhibu, Allah akitaka atamsamehe. Fanatijatu wahida lada aljami', natija hii ya resulti kama hii ni moja kwa wanachuoni wote, wote. Wa innama alkhilaf, tofauti iliyoko, hal lafdhu aliman, tamko la kiiman la iman, yadkhulu tahtahu alamalu am la yadkhul. Je, tamko hilo chini yake ipo unwani ya utendaji wa amali au haiingii? Hapo ndio kwenye tofauti. Lakini sisi ahlu sunna wal jamaa kwa kauli hii ya kwanza ni kwamba al-amal inaingia tahta al-iman, kama tulivyoeleza pale mwanzo kwamba iman ni ukubali kwa moyo na utamke kwa ulimi na ufanye kazi kwa vitendo vyako. Zile amali kama ni sala, kama ni nini, lazima zile jawarihi zifanye kazi. Sheikh, hebu tusaidie na time, saa ngapi? Dakika 7. Haya, kwa hivyo katika maratibu din athalatha tumetaja ya kwanza alislam, na ya pili aliman, ya tatu alihsan. Ya tatu ni Al-ihsan. Lakini kabla tutaje al-ihsan, tunarudi kwenye iman. Hii imani nayo kama tulivyosema kwamba yazidu wa yanqus, vile vile imani lahu arkan, imani ina nguzo, na nguzo za iman ni sita kama sura ilivyo tutakavyokuona hapa. Asema Sheikh, arkanul iman, nguzo za iman, jaa dhikruha fil Qur'an al-Karim, zimekuja utajo wake katika Qur'ani tukufu, mubayyinan, zenye kubainisha anna man lam yu'min biha, kwamba mtu asiyeziamini, wa ya'mal biha, na asiyezifanyia kazi, fa huwa khariju min dini alislam, atakuwa yuko nje ya Uislamu. Hizi nguzo za imani, aya tutakazozisoma zote zimekuja kubainisha ya kwamba Muislamu lazima uamini arkanul iman na uzifanyie kazi. Lau kama mtu hatozifanyia kazi atakuwa ametoka nje ya Uislamu. Qala azza wa jalla, Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, aminu billahi. Ha? Aminu billahi, hiyo ni fi'lu amri, sio kaida ya usuli. Nasema al-amru yaqtadi al-ujubi ma lam yasrifuhu sarifun. Amri yoyote huwa inalazimisha jambo, inaelekeza katika jambo la uwajibu. Ikiwa si uwajibu, lazima kuwe na sarifun mbele yake, kitu ambacho kitaonesha ya kwamba jambo hili limelazimishwa, lakini kwa hapa halitafaa kuwa lazima. Lakini aya hii tukiitizama kwa wazi ni amru lilwujubi, sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aminu billahi, muaminini Allah, ni amri, wa rasulihi, na mtume wake, wal kitabi, na kitabu, alladhi nazzala ala rasulihi, kitabu ambacho kimeteremshwa, Allah amekiteremsha juu ya mtume wake, wal kitabi alladhi anzala min qabl, na wal kitabi alladhi anzala min qabl, na kitabu ambacho Allah azza wa jalla ameteremsha kabla yake. Shatibi anasema wal kutubi allati anzala min qabl. Wa man yakfur billah, yeyote atakayemkanusha Allah, atakayempinga Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho akakanusha, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo amepotea upotevu wa mbali. Katika Suratu Nisa aya nambari 136. Insha Allah taala nafikiri tusimamie hapa, tutoe mlango wa maswali kulingana na mada, kisha jalsa inayofuatia tutakuja kuzimaliza hizi arkanul iman, tuendelee na mengine yanayofuatia mbele insha Allah taala siku ya Alhamisi. Naam Sheikh.
Katika hii mushrikuna fi nari jahannama khalidina fiha. Kuna hadithi nasema hatabakia milele mwenye kusema la ilaha illa Allah.
Samahani kidogo, sauti yako kidogo tuipate.
Nasema
Naam.
kuna aya kwamba la ilaha illa Allah, mushirikina watabakia motoni milele, washirikina watabakia motoni milele, kwenye moto yani milele.
Kuna Ndio.
Sasa kuna yule mwenye kusema la ilaha illa Allah hatabakia motoni milele.
Naam. Mashaallah.
Sasa hapa ikiwa ni moja kati ya hizi
Kuna conflict eh? Barakallahu fik. Allah kuhifadhi Sheikh. Mwenye kusema la ilaha illallah hadumu katika moto. Sahihi. Hata kuna watu wanaitwa ahlu tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndiye atawatoa motoni kabisa. Lakini kama tukumbuka tulipokuwa tunasoma darsa ya shurut la ilaha illallah, kile kitabu ni muhimu sana. Tukasema hii la ilaha illallah ambayo itamfanya mtu aokolewe asiingie motoni, ama aje kuombewa na mtume atolewe motoni, lazima iwe na dhawabit, lazima ipatikaniwe yale masharti. Sijui tuelewana.
Ikiwa la ilaha illallah ya mtu haina yale masharti yale manane, au katika hizi nawaqidul Islam, kwa sababu tumesema nakidhi ya kwanza kinachovunja Uislamu, mtu akiwa mshirikina yeye ashatoka kwenye Uislamu, sijui tuelewana. Kwa hivyo mtu tayari kwa kile kitendo cha kuwa na ushirikina, yeye tayari ashatolewa kwenye Uislamu, hata kama yuitamka kwenye ulimi wake la ilaha illallah halali mpaka itamke mchana mzima, lakini kile kitendo cha kuwa mushrik tayari yeye sio Muislamu. Kwa hivyo huyu akiingia motoni ni moja kwa moja, mujarradi wa kusema haitosaidia, mujarradi wa kutamka peke yake bila thawabi haitosaidia. Wallahu a'lam. Nafikiri tufunge. Naam. Tufunge. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum.
Hii ni Annisaa TV.